Tunaomba Watanzania na wasio wa Tanzania sambamba na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan waweze kutushika shati katika majanga yaliyotukuta. Nyumba yetu imeteketea kwa moto siku ya leo. Ni maneno ya baadhi ya wapangaji katika mtaa wa Lego baada ya nyumba yao kuteketea kwa moto. Ayo TV tumefika hapa kuzungumza nao, pengine watueleze juu ya kisa na mkasa wa tukio hili. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Sinza Lego.
Naitwa Jenifa Asheri Chapata, ni mkazi wa Kigoma.
Tuambie hapa ilikuwaje tukio la moto?
Hapa jinsi ilivyokuwa, nilikuwepo ndani, nikawa natoka nje kwenda kufagia asubuhi. Vile ninavyotoka nje nikaanza kuona moshi mwingi kwenye varanda. Alafu nikawauliza wapangaji wenzangu walikopo nje, wakawa wananiambia ni majirani wanawasha tu, wanachoma majani huko nje. Baadaye nikasema hapana, mbona moto unazidi kuwa mwingi? Mpangaji mwenzangu aliyekuwa na mtoto akatoka, akasemaje, ngoja nifanyeje, nikampe mtoto uji. Akaingia ndani kumpa mtoto uji. Alivyoingia ndani akaanza kusema, jamani moto, chumbani chumba kwangu kuna shoti, chumbani kwangu kuna shoti. Ndio tukakimbia wote kwenda kuangalia chumbani kwake, tukakuta moto umeshawaka, chumba kizima moto unawaka. Tukakimbia nje kuita majirani waje watusaidie kuzima moto. Wakasema huo moto msiuzime kwa maji, utakuwa mwingi, chukueni mchanga. Tukawa tunachukua mchanga tunamwaga na mikono, wakasema nyewe mtaungua, kimbieni huku. Wanaume wakatushika, tumepagawa, wanatushika wanatupeleka huko nje pembeni. Ndio wakatafuta namba ya fire waje wazime huo moto. Moto umeshapamba nyumba nzima. Wakaipigia fire kuja kusaidia, ikawa imeshachelewa, nyumba imeungua, kila kitu kimeungua ndani. Yaani kila kitu kimeungua ndani, tumebaki kama tulivyo kwa sababu tulikuwepo wanawake watatu tu nyumbani, wanaume wengine wote wameenda kazini, wapangaji wenzangu wote wameenda makazini, tumebaki tu nyumbani wanawake watatu. Hatujaokoa chochote, ila tumefanikiwa kumuokoa mtoto mdogo tu wa miezi 8. Basi kwa hiyo nilichokuwa naomba serikali itusaidie, maana hata mpaka sasa hivi hatuna pa kulala, tumekaa tu hapa nje pembezoni na ile nyumba iliyoungua kabisa. Mama Samia anatusikia, kama atatusikia huko, mwanamke mwenzetu ni rais tumemchagua wenyewe, atusaidie mama yetu, hatuna pa kwenda. Hasa kama mimi ni mkazi wa Kigoma, ni mbali, yani hata nauli 70,000 sina, hata shilingi 10,000 sina mkononi, hata shilingi 500. Kama atanisikia anisaidie tu. Hasa sio mimi, wote atusaidie kwa kweli. Tunaomba msaada wenu.
Hakuna majeruhi yoyote?
Hakuna majeruhi yoyote.
Na chumbani kwako kulikuwa na nini na nini?
Chumbani kwangu kulikuwa na kitanda, TV inchi ya 43, kulikuwa na godoro, kulikuwa na kabati mbili la vyombo na la nguo, kulikuwa na mitungi miwili ya gesi, mkubwa mdogo na mkubwa na mdogo, vyote vilikuwepo pale ndani, pamoja na meza mbili ya kulia chakula na hiyo meza ya mitungi ya gesi. Chanzo ni shoti iliyotokea chumbani kwa huyo mpangaji mwenzangu.
Jina langu naitwa Aisha Ali Nurudin.
Bi Aisha, tuelezee ilikuwaje hapa.
Chanzo kilichotokea ni shoti ya umeme. Mimi nilikuwa nje ninafua nguo, baada ya kuona moshi unatanda sana, nikamwambia jamani wenzangu, vipi mbona kuna moshi? Wakasema kwamba kuna mama anachoma majani huku nyuma, majani yalikuwa yamelimwa. Nikamwambia hapana, hii harufu ni kama yaani kitu kinaungua. Basi tukaanza kutoka wote, sisi tulikuwa wanawake watatu waume zetu, mimi mume wangu aenda kazini, mume wa mwenzangu naye wameenda kazini. Sasa ndo tukaanza kupiga makelele, jamani majirani, majirani tusaidieni. Baada ya wakaanza kutusaidia, yani wakafungua milango ambayo ile ambayo vitu vingine vinatakiwa vitoke vinishindikana kutoka, kwa sababu kama yani vitu vya ndani huwezi kutoa kwa watu, moto umeshatanda. Kwa hiyo kila kitu kwa vitu vingi kwa kweli yani vimeungua. Yani nasikitisha sana, yani ndo tunaanza tu. Yani jinsi unavyoniona nilivyo. Tena hizi nguo nimepewa na jirani, kwa sababu alishachanganyikiwa, nimetoka na chupi hata sijielewi.
Pole. Na pengine changamoto hasa ya shuti imeanzia upande gani? Feni, kebo chini,
Yani hapo sisi hatujaelewa kwa sababu tulikuwa nje, tukaa ndani, tulikuwa nje. Umeme ulianza kwanza inapiga hii nyumba inakuwa na shoti. Baadaye ikaja ikatengenezwa. Basi ilivyotengenezwa basi tena tukaona mambo ya shoti, lakini nashangaa leo imetokea shoti ya ghafla kwa kweli, yani tunasikitika.
umepoteza mali za aina gani?
Mimi kuna kabati la futi 5 kwa 6, TV, kitanda, godoro, friji, sofa, meza ya chakula na yani vitu vingi, vingi na mastendi ya viatu, yani vitu ni vingi.
Naitwa Mr. Makunde,
Tuelezee pengine mkasa wa tukio, taarifa umepata wapi na mali kama.
mi ni mkazi wa hapa.
Lakini nilikuwa sipo, nilitoka, nilikuwa kibaruani. Kwa hiyo nilipigiwa simu kwenye mida ya saa 4 kwamba kuna umeme umeleta shoti, nyumba inaungua. Kutokana na kuhama kile vipi na vipi, nikachukua usafiri nikafika mpaka hapa. Kwa kufika kama hapa, mwangu sikufichi, sijatoa chochote ndani. Vitu vangu vyote vimeungulia ndani.
Ulikuwa unamiliki nini na nini, na umesema na vyumba viwili pia?
Nilikuwa na TV mbili, nilikuwa na redio, yani vitu vyote kwa ujumla ndani, vitanda, nafahamu kwa sababu na familia, ni vitu vya familia. Ombi langu mimi ni kwa Mheshimiwa Rais aweze kutuangalia kwa upande mmoja, kwa sababu majanga kama yanatokea, mtu ikishatokea kama hili hauna chochote cha kuanza, kama unaanza moja. Ya, kwa kama kuna Watanzania wenye huruma wanaweza kutusaidia. Yeyote mwenye chochote anaweza kutusaidia kupitia namba hii 0712 82 34 60. Jina litatokea Isaac Makundi.